In an event that has been stated to be more of a political event, considering the stature of ODM leader Raila Odinga. We'll be crossing over back there later on. But let's move on. We are following up on the Mukuru Kwa Njenga situation a day after government promised to resettle displaced locals as well as stop further demolitions. Our reporter Kimani Githuku is on the ground to see how this is developing and now joins us live. Good afternoon, Kimani. Has the resettlement begun?
Well, thank you, Ashley. After the promises yesterday by the CS Interior, Dr. Fred Matiang'i, and CS Lands, Farida Karoney, to residents of Mukuru Kwa Njenga, they're going to be settled. Yesterday night, we received calls from Mukuru residents claiming that police officers who came at night started trying to convince some to get out of their tents and dishing out money to them. But we want to hear from them what happened. They never slept the whole night. There were running battles between the residents and the police officers. But let's hear from the residents themselves telling us what happened after the promises from the CS. Welcome to KTN News. Tueleze jina lako, tueleze kilichofanyika jana usiku.
Yes. Kwa majina naitwa John Ochola. Yale ambayo yalifanyika jana usiku is totally inhuman, na tunataka kuuliza rais, alipeana order akisimamisha ubomoaji na watu kutolewa Mukuru Kwa Njenga, and also ordered resettlement, immediate resettlement of the people for peace. Hawa mapolisi OCPD na wengine wenye wanazidi kukuja Mukuru kutusumbua wanapata order kutoka wapi? Who is giving them order above that of the President of the Republic of Kenya? Kama order haijatoka kwa rais, achukue action na watu wote wafutwe kazi, na tunataka kusikia si kufutwa kazi peke yake, hao watu wafungwe ndio tuweze kukuwa na amani Mukuru Kwa Njenga, na rais mwenyewe akuje Mukuru na achukulie hii kazi kama yake. Mukuru is just a stone throw to Nairobi, a capital city. Chenye nafanyika hapa within seconds iko within Nairobi town. Rais akuje hapa asingoje, ili watu wa Mukuru wasizidi kuumia. Asante.
Asante, tusikie kutoka mwingine, labda tueleze jina lako kijana na kilichofanyika jana usiku.
Mimi naitwa Rashid Suleiman, na jana usiku ile kitu ilitendeka, wakazi walibaki tu tukiwa tumeshangaa kwa sababu mapolisi walikuja without badge. Polisi hana badge na gari hizo za mapolisi number plate zimefichwa. Wanaingia kwa kila tent wakiangalia kidogo hivi, fracas balaa imeanza tena kutoka askari na raia wameanza kubishana. Mimi nikiwa nalala nimevurutwa kwa tent. Askari ameniuliza unalala hapa? Nikamjibu hapa, hapa ndo mimi nalala na hapa ndio kwangu. Akaniambia mamako alikuzalia hapa? Hiyo ndo swali aliniuliza. Nikamuuliza nyinyi ni kina nani mnaniuliza hivyo? Ndo sasa wakaanza kunipiga, nikafungwa hivi na nikafungwa mguu, nikapigwa, ndo hii mbavu imevunjika. Walinipiga, baada ya kunipiga kuna mmoja alininyoshea bunduki, ndo kijana mwingine anaitwa Kulo akarusha jiwe akainama, kuinama raia wakaniokoa, wakanitoa hapo, wakanileta hadi kwa mzazi wangu. Sasa mimi ile kitu mimi naomba Matiang'i, hii meeting ambayo anaenda kuweka far away na wakazi wanaumia hapa, na anakaa na macartel, half of the people are the cartel. Sasa mimi nasema aje, ile kitu tunaomba Uhuru akuje hapa angalie ile kitu inatendeka hapa, kwa sababu Uhuru wakati aliitisha kura hakuna mtu yeyote alilala wala alisimama. Tulienda kumpigia kura na bado tunampenda hata kama anatoka kwa kiti. Tunamuomba akuje hapa aangalie vile wakazi wa hapa tunaumia na vile tunateseka, kwa sababu mvua ikikuja kila mtu ako kwa tent, tent inaingiza maji. Mtoto mdogo wa mwezi 4 amevunjwa backbone na askari. Every time tuko na wasiwasi. Unalala saa 9 usiku, unaamka saa 10. In case askari unastuka, in case askari anaweza kuja akubumburushe kutoka wapi? Kutoka kwa tenti yako. Mara tenti inachomwa, mara ndio hao watu wanatumwa na mapanga wanakuja. Sasa ile kitu tunaomba tafadhali Uhuru akuje hapa atusaidie.
Naam, shukran sana. Tusikie kwa mama, tueleze tu jina lako na je, jana usiku kulikuwa na madai ya nyinyi kuambiwa mtoke mwende mahali pengine mkapewa pesa?
Kwa majina naitwa Jacqueline Mwende, mkazi wa hapa Mukuru Kwa Njenga Saison. Mimi jana asubuhi kulikuwa na mkutano ya Matiang'i, lakini hakuleta hapa Mukuru Kwa Njenga, alipeleka huko Mukuru Kayaba, na ilikuwa na makatels wengi sana, na Matiang'i alisema to relax, to feel at home. Sasa kila kitu itasort out. Sasa kungojea sort out. Sasa kutoka huko kitu saa 10 kulianza kukuja magari za mapolisi hapa wakisorora matendi zetu. Wakauliza chairman yako wapi, akakuwa yuko. Jioni alienda wakaonana na chairman. Sasa kitu saa 3 wakakuja wakasema watatutembelea, kuna mkubwa anakuja. Sasa usiku kabisa hakuna mkubwa alikuja, ni wao walikuja na si wa huku. Wakasema watupe pesa ngiri mbili mbili, kila mtu ajisoti na tuondoke kwa hiyo kiwanja na twende kabisa, tuache kiwanja na tutoe matendi huko. Sasa raia ikauliza tutaenda wapi? Sasa watu wakaanza furugu, vijana wakaanza furugu, kukafuruganwa, watu wengine wakaumia. Kuna watoto hawakuwa na habari, hata sisi hatukuwa na habari sababu ilikuwa saa 7 usiku tumelala. Sasa ikaenda hivyo, gari ikapelekwa hapo Mukuru Police Post, na lakini vijana wameumiza gari na wakafunga mabarabara. Gari ya Kamulu, gari ya Mukuru Kamulu Police Station ilikuwa huku, sijui walienda saa ngapi. Lakini sasa tunauliza serikali tuambie ukweli sasa mahali tumefikia, sababu watu wamekufa, watoto wamekufa, mashule hapa Mukuru Kwa Njenga hawaendi watoto, tumefinyiliwa tu na hatujui ukweli. Tunaomba Rais President Uhuru aongee ukweli tu tujue, kama ni kuondoka tujiondoe roho safi, badala ya vifo mingi watu wamelala hosi. Sasa hiyo watupe tu ukweli, na Matiang'i pia aongee tu kweli.
Naam, shukran sana kwa maoni yako. Some of the opinions, comments from the residents of Mukuru Kwa Njenga. They never slept yesterday night after promises from the CS, and we are going to follow up on this matter from the relevant authorities to get the truth of the matter. What happened during the night? Are they going to being resettled to the back to their places, and are they going to have peace finally in this area? Back to you, Ashley.
All right, those are pictures from Mukuru Kwa Njenga there. Kimani Githuku talking to some residents, stating that they had no peace last night. They're claiming that the police disturbed their peace. Remember, this is coming hours after President Uhuru Kenyatta had ordered the stop of evictions or demolitions, if you like, and resettlement of those displaced. Now, moving away from that, American fast food restaurant chain Kentucky Fried Chicken, also known as KFC, has a right to set its own standards, but it can also choose to collaborate with stakeholders to source potatoes from local farmers. This is according to the Kenya Bureau of Standards, also known as KEBS, Managing Director Bernard Njiraini.